Na ili sasa tuweze kuwaumbua ni kwa kuwapima katika mizani ya neno la nani. Kwa mfano, mimi nimezaliwa ni mpagani na abudu ndagu za marehemu babu. By the way, mimi nilikuwa naandaliwa kuwa mganga wa kienyeji, tunguli zote zilikuwa zimenikubali. Lakini wakati huo tulikuwa wa Roman Catholic na dada yangu ni sister wale watawa akitumia katika jimbo la Rulenge Ngara. Lakini baadaye nikaokoka nikawa Mpentekosti. Mimi nimekuwa Mpentekosti, pastor. Lakini nikiwa Mpentekosti, moja kitu kilinishinda ni kunena kwa lugha. Nilikuwa najaribu kujifanya mwehu niokoke, maneno nisiyojua inagoma kabisa. Kwa hiyo hadi ninakuwa Mwadventista Msabato ilinichukua muda, kwa sababu mimi ni mtu ninayefikiri nisifanye maamuzi ya kukurupuka. Wala mimi kipindi natokea ulokole kuja usabato sikuwahi kuwaza kama nitakuwa mchungaji. Mimi nilikuwa nikifanya maisha mengine mengine, na by the way mimi ni mwalimu kwa taaluma, lakini baadaye katika ualimu nikapata wito wa kuwa nani? Mchungaji. Kwa hiyo mimi ninawashuhudia nikiwa na uzoefu wa dini ya mizimu ya babu zetu kule Ngara, lakini nikiwa na ushuhuda wa dini katika dini ya Kikristo katika dhehebu la Roman Catholic. Nimetumika, nimesoma katekisimu kiwango cha kubatizwa kabisa, lakini nawashuhudia nikiwa Mpentekoste. Unajua na warokole wanazidiana, Wapentekoste ndio warokole wa daraja la kwanza, ambapo nilikuwa mimi MFPC. Kwa hiyo mpaka nafanya maamuzi niwe Mwadventista Msabato, nilihesabu gharama na nilifikiri sana, ndio nikajitoa. Kwa hiyo tunapokuwa tunakuita, sio kwamba hatupendi hao ulionao ni watumishi wa Mungu, lakini kwa sababu nuru inaendelea kufunuliwa ili tusahihishe, uone kwamba ni mahala gani sahihi unapaswa kusimama. Ndiyo maana tunakuita ujitoe kwa Yesu.